Mara nyingi Dudu Baya amekuwa akiongea vitu ambavyo huaga anakuwa na evidence navyo, yaani kuna kitu ambacho huwa anakiongea, akikiongea basi ujue kabisa kwamba kuna namna Dudu Baya ameweza kufikiria mbali zaidi na kuweza kuona kwamba kuna kitu hakiko sawa na mpaka anakuja kuongea, na ndio maana mwisho mara nyingi watu wengi wamekuwa wakimwamini sana kwa kile ambacho ameweza kukisema. Sasa awamu hii ameweza kuzungumza kuhusiana na sakata zima la ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto na kusema kwamba kama Hamisa Mobetto hatakuwa makini na kama hatoligundua hili mapema, basi moja kwa moja ndoa yake huenda ikaenda kuishia njiani. Yaani kiufupi ni kwamba ndoa yake huenda ikaenda kuvunjika mapema zaidi katika wakati ambao hata mwenyewe atakuja kushangaa kwamba nini hasa ambayo ni sababu iliyo nyuma yake, huku Dudu Baya akimtaja Diamond Platnumz kutokana na ile sababu ambayo yeye ameweza kuiweka na kueleza kuhusiana na kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijui kuhusiana na nini hasa ambacho kinafanywa na Diamond Platnumz kwa Hamisa Mobetto, na mpaka kufikia hatua ya kuweza kutoa hii kodi ambayo bila shaka anasema Hamisa Mobetto kama akifanyia kazi vizuri na kigundua aweze kuepukana nayo, basi huende ikaja kumsaidia na mahusiano yake yakawa mazuri zaidi. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kupata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho Dudu Baya ameweza kutusanua kuhusiana na nini hasa ambacho anakiona na kwa nini hasa anasema hivyo. Lakini yote kwa yote, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates zote kuhusiana na stories zote ambazo ni trending, lakini pia za mastaa ambao wewe unawakubali na unapenda kuzisikia. Sasa muhimu zaidi, ili usiweze kukosa video yote ile pale, cha kufanya ni kitendo cha sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues unakuwa unazipata hapa hapa on time. Ni muda mrefu kidogo sasa hivi umepita tangu Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki walivyoweza kufunga ndoa. And of course ndoa yao ilikuwa ni ndoa fulani hivi kali sana ya kuvutia na noma noma. And of course mpaka sasa hivi wanaishi vizuri kabisa, tunafahamu mahusiano yao yako poa. Hatujasikia chochote kibaya kikitokea miongoni mwao. Sasa inasemekana kuna tetesi za chini chini kwa mujibu wa Dudu Baya ambapo ameweza kuelezea nini hasa ambacho Diamond Platnumz anakifanya kwa Hamisa Mobetto. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna kipindi fulani Hamisa aliandikaga kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwamba Diamond anamsumbua, anampigia simu sana licha ya kwamba kumblock, lakini bado amekuwa akisumbuliwa sana na mara nyingi amekuwa akimpigia simu time ya night. Alizungumza, lakini ilikuwa ni issue ambayo haikupewa headline sana, yani haikupewa kipaumbele sana kwenye mitandao ya kijamii, ikaishia hivyo. Ilikuwa ni mwaka jana 2025 mwishoni mwishoni fulani hivi, lakini mambo yakaishia kama hivyo. Sasa awamu hii Dudu Baya amekuja kuweka wazi na kusema kwamba kama kuna watu ambao wanaona jealous sana, wanamuonea wivu sana Hamisa Mobetto na ndoa yake ni Diamond Platnumz. Kwenye hili Dudu Baya anataja kwamba moja ya sababu kubwa ambayo inamfanya Diamond anakuwa anajaribu kuitazama kwa jicho la tatu ndoa ya Hamisa Mobetto, kwanza kabisa ni sakata la mwanaye ambaye licha ya kufahamu kwamba ni mtoto wake, lakini kitendo cha Diamond kumkataa yule mtoto mpaka leo kinamuuma kiasi kwamba anafikiria namna gani anaweza akarudisha ukweli wa lile swala. Na Dudu Baya pia amesema kwamba ametoa pia sababu ambayo Hamisa alishawahi kuisema siku moja kwamba moja ya sababu ambayo ilimfanya Diamond akamkataa mtoto wake kumchukua ni kitendo cha Hamisa Mobetto kwenda kuingia kwenye mahusiano na Aziz Ki na kufunga ndoa katika wakati ambao Diamond Platnumz kwa chini chini alikuwa bado inasemekana alikuwa anamsumbua Hamisa Mobetto. So Hamisa kufunga ndoa na Aziz Ki ilikuwa ama kuingia kwenye mahusiano na Aziz Ki ilikuwa ni moja kitu ambacho kilimfanya Diamond akakasirika sana, na ndio maana mambo yalikuja yakatokea kama hivyo. Lakini Diamond kifupi inasemekana kwamba alikuwa anamhitaji sana Hamisa Mobetto, lakini msimamo wa Hamisa ukamfanya Diamond aweze kukosa nafasi kwa kiasi kubwa. So Dudu Baya anasema kwamba Diamond anafanya kila aliwezalo kuhakikisha kwamba anamharibia Hamisa Mobetto ili aweze kuingia tena katika ulimwengu ambao Hamisa alikuwepo kipindi kile, maana unasikia anatoka na huyu anatoka na huyu. So neno la Dudu Baya kwa Hamisa Mobetto amemwambia kwamba huu ni wakati ambao anatakiwa makini sana, kwa sababu anapambana na watu ambao hajui kama hata anapambana nao, na akasema kwamba itabidi awe makini sana na ndoa yake, ikiwezekana aweze kumweka clear Aziz Ki ajue kwamba nini hasa ambacho kinaendelea, ili akiona kitu cha tofauti basi asiweze kureact, kwa sababu ajue kabisa kuna michezo ambao wao wanachezewa ili mahusiano yao yaweze kuharibika. Sijajua kama kuna uhalisia juu ya hili, lakini mara zote Dudu Baya waga anaongea kitu ambacho anakuwaga na kifahamu. Maybe inawezekana ikawa ni kweli Diamond anazidi kumsumbua Hamisa Mobetto. Mimi leo hatujui, lakini kwa upande wako tuambie, unadhani kuna uwezekano kweli juu ya hili kwamba inawezekana Diamond anaweza kaa anamsumbua Hamisa Mobetto na akatamani labda aweze kurudiana? Comment yako ni ipi? Niambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.